بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tuendelea na risala ya Sheikh Abdul Razzaq Ibn Abdul Muhsin Abbad hafidhahu Allah Ta'ala inayozungumzia athar alfitan, athari za fitna. Leo kama sikukosea, ikiwa ni Ramadhani ya 17, Ramadhani au tarehe 17 ya mwezi wa Ramadhani mwaka wa 1436, tulifikia katika kuzungumzia al-atharu sadis, athari ya sita katika orodha ya athar alizozitaja Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah Ta'ala, ishtibahu al-umur wa ikhtilatu al-haqq bil-batil. Fitna inapoingia katika natija na mwisho wa fitna, au wakati fitna inapowaka, mambo hukanganya watu, ikawa haki haijulikani na batil haijulikani, watu huchanganyikiwa. Qala min athari alfitani wa awaqibiha, katika athari za fitna na mwisho wake ambao sio mzuri, anna al-umura tashtabihu fiha ala an-nasi wa takhtalitu, mambo hukanganya watu, watu huchanganyikiwa. Wala yamizu kathirun minan nasi baina haqqin wa batilin, na wengi katika watu hawajui wakati mwingi katika fitna kutofautisha baina haki na batil. Na pia tuweza kusema wala yumayizu kathirun minan nas baina alhaqi wal batil. Katika hali kama hii wengi katika watu hawajui kutofautisha baina haki na batil. Wayuqtalu ar-rajulu wala yadri fima qutila, aweza kuuawa mtu hajui ye mwenyewe, lau kama ataamka aambiwe kwa nini umeuawa, hajui kwa nini ameuawa, haelewi, ameshikwa ameuawa, fitna ishaingia. Wayaktuluhu qatiluhu wala yadri fima qatalahu, na muuaji anayemuua amuua akiwa hajui kwa nini wamuua, basi tu watu wauana na yeye waua. Taib, ankufanya nini huyu? Sijui, basi tu. Ndio ile harj tulizungumza huko nyuma. Lakinaha fitnatun muttarimatun, ni fitna zishawaka. Wayamuju nnas, utakuta watu sasa wachemka katika fitna. Watataghayyar nufus, na nafsi zabadilika. Wata'dhumu al-akhtar, khatari huwa kubwa zaidi. Watuhdiqu ash-shurur baina an-nas, shari utaiona iko imeenea kwa kila mtu, baina ya watu, ingia kwa kila mtu. Watusbihu al-umur mushtabiha, mambo yamekuwa ni yenye kukanganya watu. Yaqulu Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, innal fitnata idha aqbalat shabbahat wa idha adbarat tabayyanat. Fitna inapoanza kuingia huwa yakanganya watu, inapoondoka yabainika na kufahamika. Alfitnatu idha aqbalat ala an-nas shabbahat, tusbihu amruha mushtabihan ala an-nas ghayru muttadih. Fitna inapoingia baina ya watu hukanganya watu, ikawa ile fitna haieleweki, haiko wazi. Wa idha adbarat arafa an-nasu halaha wa tabayyana lahum amruha, au arafa an-nasu haluha wa tabayyana lahum amruha. Wa idha adbarat arafa an-nasu Halu hadhihi alfitna, fitna inapoondoka watu hujua, arafa an-nasu haluha wa tabayyana lahum amruha, hali yake hubainika na kuwa wazi, watu wakajua jambo lile la fitna. ويقول مطرف ابن عبد الله بن الشخير إن الفتنة لا تجيء حين تجيء لتهدي الناس. Fitna usione inapokuja imekuja kuongoza watu, walakin lituqari'a almu'mina ala dinihi. Fitna inapokuja huja kumtikisa yule mu'min katika dini yake, kumtikisa ajulikane yule mu'min ni mu'min wa kikweli kweli au la. Ikiwa ni mtu wa kuyumbayumba atakwenda na fitna, ikiwa ni mtu wa kisawasawa fitna haimpeleki. ولنعتبر في هذا الباب بفتنة المسيح الدجال التي هي أعظم الفتن. Hebu tupate mazingatio hapa katika mlango huu na fitna ya Masihi ad-Dajjal ambayo ndiyo fitna kubwa kabisa katika ulimwengu. والنبي عليه الصلاة والسلام ذكر لأمته فيها حقائق جلية. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii fitna ameeleza mambo na uhakika wake akauweka wazi. Wa umuran wadiha takshifu awar ad-Dajjal, taja mambo ya waziwazi ambayo yabainisha ule uongo na aibu alizokuwa nazo nani huyu Dajjal na uongo wake. Watubayinu haqiqatahu, na kubainisha uhakika wake kwa maneno mazuri aliyosema Mtume sallam. Wa ma'a dhalika yatba'uhu khalqun la yuhsihim illa Allah. Pamoja na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemweka wazi Dajjal na kumweleza vile yuko na kueleza fitna yake, pia wengi katika watu watamfuata hivyo hivyo, wengi hajui idadi yao isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. يقول عليه الصلاة والسلام: من سمع بالدجال فلينأ عنه، أي يبتعد عنه ولا يقترب من مكانه. Anayesikia kuhusu Dajjal akimbie, akae mbali, asikaribie na ile sehemu aliyoko Dajjal. Kwa nini? Fa wallahi inna ar-rajula la yatihi wa huwa yahsibu annahu mu'minun fayattabi'uhu mimma yab'athu bihi min ash-shubuhat. Wallahi, sema mtu amjilia Dajjal akidhania kuwa yeye ni mu'min wa kisawasawa, kisha yuamfuata Dajjal kwa zile shubuhat anazozitoa Dajjal. Na hivi hivi katika hukumu ya Dajjal, yani fitna kubwa katika fitna yoyote inapoingia ile fitna, kaa mbali na fitna. Hii hadithi yatufundisha sisi kuzikimbia fitna. Ukijua kikao fulani nikikaa na watu fulani wale ni watu wa fitna, kaa mbali na wao, usikaribie, usikae na wao, sababu ni watu wa fitna. Na ukimuona mtu yukujilia na zile fitna, mkimbie. Si mtu wa kheri, hakutakii kheri, hakutakia fitna wewe. Kaa mbali na mtu wa fitna. Na watu wa fitna wana uslub kama vile Dajjal wa kuingiza nini shubuhat, kama vile ahlul bid'ah. Ndio maana wanaovioni wakatukataza sisi kukaa na nani? Na ahlul bid'ah. Kwa nini? Kwa sababu ahlul bid'ah wana uongo mwingi, wana uongo mwingi na shubuhat ambazo zaweza kukufanya wewe unayejifanya ni mtu wa sunna ukaenda kusikiza watu wa bid'ah, wewe pia ukawa mmoja wao. Qala fayattabi'uhu ay yattabi'u ad-dajjal mimma yab'athu bihi min ash-shubuhat, atamfuata mtu Dajjal kwa zile shubuhat anazokuja nazo, ay mimma yuthiruhu ad-dajjal min ash-shubuhat allati takhtifu al-quluba wa ta'siru an-nufusa. Dajjal ana shubuhat ambazo zateka nyoyo za watu na kuzifanya nafsi zikawa ni tumwa kwake yeye, sababu ya zile shubuhat alizokuwa nazo. وجاء في الحديث في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قاتل تحت راية عمية يغضب لعصبة أو يدعو إلى عصبة أو ينصر عصبة فقتل Faqitlatun jahiliyatun. Katika hadithi hii Mtume wa sallam asema man qatala, mwenye kupigana, tahta rayatin, chini ya bendera, immiyatin, qawluhu immiya ay al-amr al-a'ma, jambo ambalo ni pofu, la yastabin halu, haibainiki hali yake, haieleweki, wala yattadhihu amruhu, amri yake haiko wazi. Wa hadha halu alfitan wa sha'nuha annaha yusbihu an-nas qala yamujuna fiha. Fitna ndiyo hali yake inavyokuwa, utakuta watu wajivurumiza tu ndani ya nini? Ndani ya fitna, wajivurumiza tu. Wala yattadhihu lahum fiha amrun, kuna jambo liko wazi kwao, basi waingia tu. Wala tastabinu lahum fiha jadda, usawa ule haubainiki kwa wao, wao wamo ndani ya fitna. Nakumbuka wakati wakifanya maandamano kule Misri dhidi ya serikali yao, na wakati mliona clip mmoja katika wale waandamanaji apiga fujo kuhusu, nafikiri wakati ule sasa wataka kumtoa Morsi. Wale wale waandamanaji waliomuingiza Morsi, wao waliandama wengine kumtoa Morsi, sababu hawajielewi hata waenda wapi. Mmoja akavutwa na yule mtangazaji akamuuliza, huyu Morsi ni nani? Akasema nasi sihun Morsi, Morsi, watu wapiga fujo Morsi, na mimi pia napiga fujo, hata simjui nani, hata rais wale kwa rais wao hata hamjui yule jihizbi jiikhwani alikuwa rais wakati ule, hamjui nani. Yeye anaingia kwenye na yuwapiga fujo, yani amvutwa kwenye fujo na yule mwandishi wa habari, kisha amuuliza sasa fanya, asema watu wapiga fujo na mimi napiga fujo, hata sijui kuna nini, hata sielewi, wallahi rabbi, asema sielewi mimi, naona watu wapiga fujo, mimi pia napiga fujo. Kisha akasema juu juu, mimi nandaa bana, nikiona watu wapiga fujo napiga, niona labda lile fujo ni dawa ya nini, ya ndaa aliyokuwa nayo. Afikiria labda akipiga fujo kuna kitu kitafanyika kwa serikali, atakuwa pewa chakula bure, sielewi. Almuhim, watu hawajielewi, wajivurumiza katika mafitna bila ya kuelewa. Ndio hali ya fitna. ومن لطيف ما يذكر في هذا المقام قصة الصحابي الجليل سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه وأرضاه. Tazama katika visa vinavyoelezwa ni faida nzuri sana katika mlango huu, sehemu hii ni kisa cha huyu sahaba mtukufu Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Yaqulu Ibn Sirin, Ibn Sirin asema qila li Sa'd ibn Abi Waqqas ala tuqatil. Sa'd ibn Abi Waqqas aliambiwa, je, hutaki, mbona si upigane? Upigani wewe? Yaksiduna fil fitnati allati kanat, wakusudia ile fitna iliyotokea wakati ule. Wa huwa alqitalu alladhi kana baina Muawiyata wa baina Ali au Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhum, vita vilivyotokea katika fitna iliyotokea baina Muawiya na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma. Wakana Sa'd mimman i'tazala dhalika wabta'ada anhu, na Sa'd alikuwa ni katika wale ambao walijiweka kando katika vita vile, hakuingia katika vile vita. Faqalu lahu ala tuqatil, mbona upigane na wewe pia, siingie umnusuru yule aliye katika nini, katika haki unavyoona. Fa innaka min ahli shura wa anta ahaqqu bihadha al-amr min ghayrika, wewe ni katika watu wa shura, wale watu ambao Umar aliwaweka katika watu wa shura, na wewe wastahili zaidi ili jambo, yani uongozi, khilafa. Faqala, akawaambia, la uqatilu hatta ta'tuni bisayfin lahu aynan wa lisan wa shafatan ya'rifu almu'mina min alkafir, mimi sipigani mpaka mtakaponiletea upanga una macho mawili, una ulimi na una midomo miwili wazungumza. Nileteeni upanga wazungumza, uwe wajua kutofautisha baina ya muumini na kafiri. Yani ta'tuni bisayfin ya'rifu almu'min min alkafir, nileteni upanga unaojua huyu ni mu'min, huyu ni kafir. In darabtu musliman naba anhu la yaqtuluhu, nikimpiga muislamu ule upanga umuhepe, usimpige, usimuue. Wa in darabtu kafiran qatalahu, na nikimpiga kama ni kafiri umuue. Mtafutieni upanga unaofanya kazi hiyo. Upo ule upanga watambua huyu ni mu'min kafiri. Kwa hivyo nikipiga ule upanga, ikiwa yule mtu si mu'min umuue, ikiwa ni mu'min ule upanga umkwepe. Thumma qala, kisha akasema, faqad jahadtu wa ana a'rifu al-jihad, mimi nilipigana jihadi na mimi naijua jihadi ni kitu gani. Watu walifahamu jihadi. Ni kama leo watu wa fitna za kikhawarij waje wakulingania wewe katika jihadi feki feki hizi zao, kaingizwa katika mambo yasiyoeleweka, fitna. Waingizwa na watu katika jihadi wa wenyewe hawajui jihadi ni kitu gani. Fitna tupu ndio wanazozieneza katika mujtama. Waislamu wakapata shida, sababu ni wao. Lakini wao wako pale kwa nini wafanya jihadi ile? Ana a'rifu al-jihad. Saad anambia mimi najua vita nini, jihadi ni kitu gani najua. Yani amma mithl hadha alqital alladhi tatasaqatu fihi ru'us almuslimin ويقتل بعضهم بعضا لا أدخل في ذلك إلا أن تأتوني بسيف هذه صفته. Sema kusudia ni vita kama hivi ambavyo vichwa vya Waislamu ndio vinavyoangushwa, wauana wao kwa wao. Mimi siingii humu mpaka mniletee upanga ulio na sifa hiyo niliyowaeleza. Thumma daraba mathalan ajiban, kisha akapiga mfano wa ajabu kabisa. Qala fihi radhiyallahu anhu, akasema katika mfano radhiyallahu anhu, mathaluna wa mathalukum kamathali qaumin kanu ala mahajjatin bayda, mfano wetu sisi na mfano wenu nyinyi ni mfano wa watu ambao wako katika njia nyeupe, iko wazi, wazi, wajua kule na kuelekea. Fabainama hum kadhalika yasirun, katika hali ya kufuata njia ile, hajat rihun ajajatun fadallu at-tariq, ishtabaha at-tariq bisabab al-ajaj war-rih waltabasa alayhim. Katika hali ya kwenda mara ukaja upepo wa nguvu ukaleta vumbi, ikawa hawajui kule wanakoelekea. Faqala ba'dhum, wengine wakasema at-tariqu dhat ash-shimal au al-yamin, njia iko upande wa kulia. Faakhadhu fiha fatahu wa dhallu, wakafuata kulia wakapinda wakapotea, hawakuijua njia. Qala akharu wa qala akharun, wengine wakasema at-tariqu dhat ash-shimal, njia iko upande gani? Wa kushoto. Faakhadhu fiha fatahu wa dhallu, wakafuata njia ya kushoto wakapotea, hawakulia hawakushoto. Waqala akharun, na wengine wakasema kunna fi tariqi haythu hajat ar-rihu fanunikhu faanakhu faasbahu fadhahaba ar-rih wa tabayyana at-tariq fahaulai humul jamaa. Wengine wakasema sisi kwani si tulikuwa katika njia ya sawa kabla hili vumbi kuja, basi tubakini hapa hapa. Kabaki wakatuliza wanyama wao wakashukia pale, asubuhi ikapambauka, hakuna tena upepo, wakaiona njia wakaifuata. Hao ndio jamaa. Qalu nalzam ma faraqana alayhi Rasulullah sallam hatta nalqa, sisi tutalazimiana na yale aliyotuachia nayo Mtume Muhammad sallam mpaka tutakapokutana naye. Wala nadkhulu fi shay'in min alfitan, wala hatuingii chochote katika hizi fitna, hatuingii. وكان منهج سعد بن أبي وقاص وعبد الله بن عمر وجماعة من الصحابة أن الحل في الأمر الذي كان بين معاوية وعلي ليس السيف. Na ilikuwa manhaj ya Saad bin Abi Waqas na Abdullah bin Umar na wengi katika masahaba kuwa hili tatizo tatuo lake lililotokea baina Muawiya na Ali si upanga, Kulitatua siko kutumia upanga. Wa innama alhallu as-sa'yu fi as-sulhi wat-tarawi fi al-umuri wa nahwi dhalika. Walikuwa wakiona tatizo hili lilotokea, ili tatizo kama lile liondoke, hali nini? Ni watu kukimbilia kuleta sulhu baina ya makundi haya mawili na kuwa watulivu katika jambo hili na mfano wake. Wa Ali radhiyallahu anhu kana lahu ijtihaduhu, wa Muawiya radhiyallahu anhu kana lahu ijtihaduhu. Na Ali radhiyallahu anhu alikuwa na ijtihadi yake radhiyallahu anhu, na Muawiya radhiyallahu anhu alikuwa na ijtihadi yake. Wala yu'dimu man kana mujtahidan mutaharriyan alhaqqa was-sawab min ajli al-ijtihad wal-isaba au min ajli al-ijtihad wal-khata wa dhanbuhu maghfur. Na mwenye kujitahidi hatoki nje ya mambo mawili, ima maadamu yatafuta nini haki na usawa, ima atapata ajiri ya kujitahidi na kupata, ama atapata ajiri ya kujitahidi na kukosa kwake dhambi yake atasamehewa. Kama qala alayhi salatu wassalam, idha hakama alhakimu fajtahada fa asaba falahu ajrani wa idha ijtahada fa akhtaa falahu ajrun. Mwenye kuhukumu akijitahidi akapata usawa, huyu atalipwa ajiri mara mbili, kujitahidi na kupata usawa. Na yule anayejitahidi kisha akakosa usawa, amejitahidi atapata ajira ya nini? Ya kujitahidi. Qala lakinna jama'atan min as-sahabati ra'aw anna al-halla fi mithli dhalika laysa bis-sayfi wal-qital wa innama bis-sa'i fi as-sulhi wal-bu'd 'an al-qital wa jam'i al-kalimati ila ghairi dhalika min al-umur. Lakini wengi katika masahaba waliona kuwa hal ya mfano wa jambo hili sio upanga na kupigana, la, ni kukimbilia kuleta sulh na kukaa mbali na vita kama hivi, na kuleta kalima ya waumini iwe ni moja, na mengineo katika mambo mazuri waliokuwa wamejitahidi juu yake. Almuhim, fitna inapoingia mara nyingi watu huchanganyikiwa, wasijue haki iko wapi na batil iko wapi. Wallahu almusta'an, wallahu ta'ala a'lam. As'alu Allah an yujannibana alfitan ma dhahara minha wama batan. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.